Ambiwa na daktari na mtoto wako wangapi?
Wa mwisho.
Kwa
Mungu amenipatia watoto wasichana na huyu ndio kijana wangu peke yake wa mwisho.
kitinda mimba huyu atazaa vijana wengi kwako utashangaa.
Asante mama. Asante mama. Asante mama.
Habari ya bibi?
Anaendelea vizuri, maombi inafanya kazi, anaishi tu kama kawaida. Daktari wanapima tu, wanaona hizo nini za nini, lakini yeye mwenyewe anaendelea. Maombi yule mpa inafanya kazi.
Atakuwa sawa, hawezi kuuguza.
Asante. Asante mama.
Huyu atapata kazi.
Asante.
Umechaguliwa, umechaguliwa. Mariamu alienda kusalamia Elizabeth kama amesa. Unajua nyinyi hamjui kitabu. Naendanga nayo namna gani? Na ndio naona naye Yesu anaenda na sisi namna gani? Nyinyi mmewachwako kweli? Jerusalemu niambieko ule Yesu amewacha. Niambieko. Ukitaka tu Mungu wa mamimba ni mambo sawa. Ati watoto wapendwa waliosikiwa. Wala wanasikizwa. Sasa unajua mpaka niwapeleke vile kunaenda. Na ndio Mungu nikifanya hivyo anasema tu ya pesa. Mariamu alipelekea Elizabeth pesa siku ya leo. Akamsalamia Yesu akacheza kwa tu. Na tunaenda na pesa ni sisi shida nini, baraka zetu zicheze kwa miguu, kwa tumbo, kwa macho, kwa nyumba, kila pahali. Shetani apumulie mba. Wakati Elizabeth alipokea ile pesa, ulisikia alimsalamia Yesu akacheza kwa tumbo, akasalamiana na nani? Na John. Hata hiyo mnajua. Tawapelekanga tu vile kulienda. Kupewa pesa, tulikuja kupewa pesa. Unaona kila nyumba ikikosa pesa uwezo wetu nini? Haya, karai niliwatolea. Karai ziliwapatia mashamba. Manyumba. Leo ni siku ya pesa na kumtukuza Mungu, ametupikiza katikati. Vile Mariamu alifanya, naye pia akaweza kuweka Yesu chini. Nilienda kampeleka hospitali. Ni mtoto Otieno. Mnajua Otieno wetu? Otieno si mnamjua mhubiri? Otieno si mnakuanga na yeye? Wanasema hawamjui. Naweza kuita pesa. Otieno ule anahubirianga kila pahali mnaenda kwa matanga. Anasomanga nimepiga vita vikali. Mtoto wake ona vile alitumiwa majini kukula nyama. Inakula tu kutu, akishika mkono hapo nyama hakuna. Nyama haku. Angalia. Mujue hiyo magonjwa ndio watu wamepanga kuleta, wameletea watu. Tembeza. Na wewe tembeza hiyo kupeleka kule. Mpaka mtoto akataka kuruka kichwa. Akisimama pale peana, sione wivu. Na iko hiyo majini ndio watu wamelete sasa. Majini ya miguu. Tembeza haraka. Inakula tu, angalia, nakuja nakula tu nyama kubwa. Yule mtoto akachukua kamba enda jioni. Sauli ajini imemuondokea. Alisema inakuja kama paka. Inachukua tu nyama kuu inaenda mbio. Hawezi shika. Imeenda haraka. Tembeza ukipeleka sana. Unarudisha na hujui shida hii. Hata hujui kurogwa iko. Na starehe tu.
Na sasa unafaa waombe. Hii ni masaa ya kuomba. Tembeza hata ende kwa mama. Wamama wengine wako hapa wanapenda ya kupona. Nilimaliza tu wiki mbili mkaona. Wiki mbili. Na nikisina na wapae chokora. Saa hii mitumba hakuna. Wamenunua mitumba yote imeisha. Suti ziliwekwa mbali sana. Kuna wakati ya Yesu. Kuna wakati ya Yesu kuongea. Kuna wakati ya Yesu kufanya kazi yake. Sasa Yesu ameshuka duniani anafanya kazi yake mwenyewe. Na hakuna mtu anaweza jua. Mungu ni Mungu wa maajabu. Mungu anatembea usiku akicheka. Na mwenyewe ndio tutakimbilia. Inji yetu asimamie. Kama alisimamia kutoka zamani, hata saa hii ataisimamia. Sasa usikuwe muoga. Na akaumba mtu masaa yake ile atamaliza na vile atatembea na vile alivyo. Na atakufanya hivyo kama unampe. Na nikawaimbia wimbo wakati hiyo mambo itafika, wataimba, watakuwa hivi. Wataanza kuimba hivi. Wameanza kujilaumu, kwa nini waniacha Yesu? Chapa mikono. Pesa imekuwa pilipili, cheo imekuwa pilipili, masomo imekuwa pilipili. Ile niliwaambia tu nikiwa kiwanja mzee 1986 niliwaambia namna hii. Hata uwe na cheo ni bure. Sasa mtu mkubwa kulala kwa yake ya Kiswahili hakuna. Na wewe kako kale kama pato na lala tu, unaweza pindua miguu vile unataka. Uhai imepaki ni ya Mwenyezi Mungu. Niliwaambia hii mwaka inaitwa nyamaza. Na nikisema Januari nyamaza, mlishangaa mkasema mimi anasemaje? Nyamaza, upite polepole, nyamaza, mtoto wa mami. Sema Mungu wa mami nipitishe. Hapa upite kama umenyamaza, umeharibika, ukifika hapa utamezwa. Hakuna kesi, hakuna lawyer, hakuna nini, utaenda bure. Na ukitaka upite na raha, shika Yesu mkononi, nyenyekea na uweke ya Mungu wa mami mbele. Na mko juu jirani amefanya nini kwa mlango yako? Anamwaga vile. Hata macho. Kuna uchawi ya macho, jirani akikuangalia tu hivi umegonjeka. Yote Mungu wa mami anakupitiza. Badala ya kuroga, akikuona tu umefaa hivyo anastuka. Unamwacha roho ikigo. Haleluya. Na ndivyo roho yako Mungu ana change. Yesu kaiswa pamoja na shetani na adui, lazima aondole. Kilo zako zimeshinda. Kilo zako zimeshinda za shetani na zimeshinda za adui. Yesu akihangi hivi anapika tu mkono anasema wa mami. Wa mami. Alafu nikwambie hii kanisa ni pilipili. Ukisha ingia wewe umetakazwa, ukirudi nyuma Mungu anakutoa.
Utamharibu ji. Ni poison ya nini? Mtoto anakuja unaingia, wewe ni malaya namba 1. Kwa maneno alina shamba. Wewe una nguo. Kazi na sururu pati. Mikosi ya ukome kupata. Wakati unaingia tu Yerusalemu, Mungu ana poison, shetani anakufa, ana poison, shida inaenda. Inakufa yo. Unapaki free. Unapaki free. Ndio niliwaambia mimi usiniletee. Yesu niliwaambia aje? Yesu amenipeleka kwa njia. Acha niende. Siku ya leo ni ya pesa. Unajua imebarikiwa. Amepona huyo mtoto. Wale walikuwa na dharau Otieno. Waneno Otieno mpaka amezeeka anang'ang'ana tu mpaka anakuja. Nasema hivi nimeona ni maajabu. Vile Mungu alinionyesha nikaambia Otieno stupi. Huyo mtoto mnaona ndiye amepaki na Otieno miaka 14. Shinda nyingi. Nikamwambia, nikatuma polisi ya Rwanda. Kaenda kabeba mtoto kwa nyumba na Hosea na peleka, nikasema acha nipeleke nishindwe nikiwa mbe. Amepona, nimefurahi sana. Sasa nilikuwa na kazi nyingi, wamenifanyia kazi mzuri. Mtoto amefurahi, amenona sana. Mwenye mtoto ndiye anasikia uchungu wa mwa. Sasa mimi niliwapepa. Kila mtu najua uzito yake na wimbo ile nilimwimbia. Hata wewe nikikwambia wimbo hujui. Vile nilikuchukua, vile ulifurahi, vile ulianza uwezi. Wewe acha ning'ang'ane na wewe. Tuende tumuone na ma. Niimba. Ninaenda, ninaenda. Nitaenda. Nitaenda. Wewe unaona hii ingeponaje? Miguu yote. Anaweka hii kitu kinakuja tu kama paka. Si huyu mtoto aliona shida. Mzuri sana. Bado niko kanisani, salamieni mtoto wangu. Semeni asifiwe. Asante sana. Halo, halo, nimeshukuru kwa kazi njema. Natuma pesa Monday asubuhi. Muendelee na watu wangu hivyo vizuri, nafurahi sana. Kile kijana amepona miguu, niko na furaha kubwa sana. Hata huyu alikata. Aki waombee mimi kabisa. Amen. Amen. Okay, bye bye. Bye. Mshirika alikatwa na watu. Sauli ya shamba. Akatwa bongo yote. Kichwa yote katoka pande mbili. Nikapigiwa simu. Ilibidi mimi nafanya kazi, mwache kuniongea mtakosa. Mungu atawaua. Kwa maana mnataka kuleta roadblock watu wakuu. Na mimi ndio msaada yao. Mimi nimeletwa kwenu kama Mungu ameniweka mbele yenu kama mtego. Ametegea nyinyi kama mtego. Uongee tu itegua kutoe. Sauli alilete mimi kwa wale wanafurahia wafurahi. Kwa wale hataki adui wako, Mungu alinilete nikuondolee tu ukiona na ma. Hiyo hospitali ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Ndio iko madaktari wamesomea kila kitu. We kama aliponya hii miguu, wewe unafikiri aje? Hii ni ya kupona? Tunasikia amesema hiyo ingepona, angekatwa. Hiyo ni hospitali ya private imefunguliwa na watu kutoka mbali. Miaka wachai kufufu. Sauli wale kanisa zimekuja, imekubali tena.
Ile kimekubali devo, wachawi wamepata nguvu. Sasa uchawi yao imepanda bei. Na ukiwa na Mungu wa mami naye amewakanyagia kijeshi. Atawakanyaga kabisa. Sauli walikuwako wakati ya Yesu, wakakuwako wakati ya Musa, na waliisha nguvu. Goliath akapigwa akaanguka, ndio nguvu zao zili Mamia. Amepona, sasa amesema mwenyewe daktari amepona, hatuwezi jua alifanya nini, wale walimfanya nini. Mwingine naye wakapiga spinal cord, wakamnyang'anya pikipiki. Huyu anasemwa atatibiwa muda mrefu. Waliumiza spinal cord, walikata, unajua sikatwa hapo, walikata spinal cord, wakamnyang'anya pikipiki. Yeye pia kama asingepeleka alikuwa amekufa. Alifufukia huko, anasema ako mzuri, kula anafanya huyo bado hapo, nataka apate matibabu ele apone kuliko mimi kwenda kwa sasa. Hawa wengine 9 nililipa yote, wameshapona wametoka. Ndio kazi nafanya. Wote nitukana tunaweza kuchakua. Mimi sikaangi na pesa. Mali yangu ni kilima ni yenu. Sikuli hata ndururu watoto wa mami. Hata watoto wangu hawakuli. Sasa hiyo imeenda kwa hospitali sasa kwa 12.
Mtoto amepatikana, aliletwa nyumbani vile ulisema.
Sasa si unachezea na nani?
Yes, mami.
Hii
Nashukuru Mungu.
t-shirt ndio nilipaliza mtoto. Wamemaliza siku ngapi kama wameibwa?
Miezi 3.
Miezi 3. Nikaambia mtoto acha maneno. Mimi naombanga. Mimi naona watoto wako wako wazima. Wameibwa na wako wazima. Na hawa watoto iko challenge. Inatakana tafutwe peane pesa kulwe pahali fulani. Hii watoto watapatikana. Nikamwambia nikamvalisha hii t-shirt na kofia hii. Juzi niliona. Nikamwambia hii nikikuvalisha na hii t-shirt imenitoa kwa shida na imenipitisha mimi. Angalia imepitisha mshiriki wa jemu wa kulima umma. Umma kulima kwa bongo ni sawa? Si ni hatari? Imeponya. Umesikia imeponya wa hii miguu. Ndio nimevalisha yeye. Inaitwa Uniform for Christian. Watakatifu wa Israeli walipita na mavazi zao. Waislamu wanapitanga na zao, Wakorino na zao. Kwa nini wewe umetakasika na ukatakaswa usipite na yako iwike? Lazima nchi ya mnabii yako iwe na amani. Siku nitakufa mtaona amani ya itakuwa. Mnabii akiwako nchi yake hawezi kuwa dawa. Lazima maombi yaingie. Sasa nikaambia huyu mtoto, nilienda kotini hivi ula na kesi naye aliona tu akamuta akamwambia na kesi na hii watu niende saleni hiyo kesi. Unaona vile huyo mama amefunga huyo mtu nguo zinatoshana, wewe unaenda kotini. Kesi iliachiliwa na alikuwa afungwe maisha. Sauli aliiba laptop church zilikuwa ngapi? Laptop 6, kompyuta 5, laptop 6. Wewe unaona huyo angewawa ama mtu anakarabati wa mganga anakarabati watoto wake mwenyewe.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Hata mimi mami,
Inhale the sound ya
kama si Mungu wa mami,
simama.
kama si Mungu wa mami singekuwa hai. Hata saa hii nilitoka nyumbani nikaja mpaka Tanzania na kwa maombi yako mami, bado niko hai. Hata roho yangu imefikia fanya kazi hapa sasa.
Tunaonyeshanga macho na pole.
Hapa nimeshonewa, hapa nimeshona, hapa mpaka hapa nimeshona. Zipo.
Fanya kazi. Na hii t-shirt ni alikuwa nayo. Onyesha huko wa mama waone. Nenda tu. Hiyo t-shirt iliingia na mambo mzuri na ushindi. Onyesha tumbo. Hiyo ni figo. Ilikuwa tu ni Mungu angetoboa figo. Na akipeleka alikuwa anataka awekwe mocha.
Alirudi akiniuliza ni kelele gani unapiga hapa? Nikamwambia Mungu amenisaidia. Akasema Mungu wa mimi
T-shirt inasema mwaka inasema nyamaza. Na hii t-shirt inasema ondoka, mimi nimemwangaza na nimeshapita. Nimeshapita. Mwenyewe Mwisraeli aliguza mtoto wa mwenyewe na Mungu hata anafikiria kwa nini sikuwa. Mpaka msichana anampigia simu saa hii, utarudi saa, utarudi haraka. Wanasema mtembeleze, urudi haraka, wataumwa na kabisa na asikuite. Pesa usiende kuchukua mtoto, pesa Yesu analeta.
Asante.
Na hiyo ndio nakacheza akakarabia Yesu. Ndio Mariamu akasaa Yohana Mbatizaji na Maria nini Elizabeth akasaa Yohana Mbatizaji, Mariamu akasaa Yesu. Hii inaenda kuleta utukufu kwetu sisi, tunangojea Emmanuel asali. Unaona? Naona ni mpole. Mungu yangu hata ziwe shida, hata niponye Bwana, hata niponye bibi. Simuibie mtumishi wa Mungu, simuibie mtumishi wa Mungu, utakuja pata laana. Ameiva. Kila jambo ukiona nimefanya mtoto na kuanga nimeongozwa na Mungu. Karai niliwaletea tukisema wakati hiyo ilikuwa ya kuteswa kwa Yesu, Yesu aliwanawisha miguu. Mlifanikiwa kufanikiwa. Hii ni ya Yesu kuzaliwa.
Mimi nashukuru mami nikisema ni asante kila mami alisema mtoto wangu atapona.
Wacheni simu msikie maneno.
Mtoto wangu alipotea miezi 3 imeisha.
Hebu enda usemee pale, enda pale.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Adui wa mami. Maadui kutafuta usiku na mchana. Maadui wa mami wakuu.
Hiyo pesa
Shukuru Mungu wa mami ametutendea miujiza. Mtoto wangu alipotea, alikuwa anasoma nyumbani, akawa anakaa na shosho yake. Mtoto akapotea bila shosho yake kujua, na akaenda akiendaga kanisani. Nikakuja nikaambia mami, mtoto wangu amepotea na sijui ameenda wapi. Mami akaniambia mtoto atapatikana,
nikavalisha tisa tuna hiyo kofia.
akanivalisha t-shirt na hii kofia. Mtoto hiyo miezi 2 nikikuja tunaambia mami, mami anasema mtoto atapatikana. Mtoto aliletwa kwa mlango bila mami alisema. Mtoto ameonekana, anasema mami aendelee.
Mwenyewe amesema mtoto aonekane
Mami aendelee, maadui zake wakuu.
mpaka shule huko.
Sio watoto wa mami. Tunarudishia Mungu wa mami shukurani. Mtoto wetu alipotea miezi 3. Tukukula hata kukula tunashindwa kwenye mtoto ako. Lakini kwa uwezo wa Mungu wa mami, mtoto amepatikana na ako sawa na ako sawa kabisa.
Nilimwambia mtoto mimi sioni watoto wakiwa, mimi naona watoto wako heri na watapatikana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Nashukuru mami kwa mtu vile amekuja kwa siku ya leo. Maadui wa Mungu apate kushindwa. Wa Yerusalemu washindwe. Kwa imani nasoma kitabu cha Warumi mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Basi kisha kuhesabiwa haki kutoka kwa Mungu. Basi kisha kuhesabiwa haki kutoka katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu.
Sisi tumehesabiwa haki vile nimewaambia. Tuwe na imani kwa Mungu wa mama. Angalia wale wanakataa kuoana wanakuja tu mbele yetu na mazuri. Eh? Kwani wasichana hakuna? Hmm? Unaonea mtu hapa hatujui alikuwaje. Mami ndiye alimsoma. Tuwe na heshima kwa Mungu. Tumekamilishwa kuwa haki. Rudia.
Basi kisha kuhesabiwa haki kutoka katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kupitia neema hii ambayo tunasimama ndani yake,
Tumesimama ndani ya neema watoto wa mami. Hata ukifanya kitu mbele ya Mungu nilikwambia, ukikuwa na roho safi we. Roho safi, huwezi maliza mwezi kama hujaona mtoto wako. Gonjwa itakuondokea, maajabu ya shetani itakuondokea.
na kufurahia katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na tufurahi katika dhiki pia, tukijua.
Kila wiki Sunday tufurahi. Mungu abariki maandiko. Kwa maana ni yeye anasema. Na leo hii pesa nitaenda kufanya ununue hiyo kitu. Lakini lazima utanunua vitu vyote kwa nini? Naomba. Shida zangu Bwana Yesu. Roho yangu Bwana Yesu kwako. Roho yangu Bwana Yesu kwako. Haleluya, roho. Asante Yesu mtakatifu wa Israeli. Umetulinda tena ukatufikisha hii nyumba. Maadui wako penda tufike, na kwa uwezo wako tukafika. Endelea kutufikisha mpaka dakika ya mwisho. Kifo kwetu to, Kongo to, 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 watoe. Jina la Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo. Yako Yesu mtoe. Mtoe. Mtoe Yesu. Mtoe Yesu. Wamboi ni ule tiswa. Kule ameweka mtoto baba, mtembeze mpaka alete mtoto. Mary Margaret Njoki Mwirue. Kule hapo Yesu alichezea Yerusalemu vibaya. Alidharau Yerusalemu vibaya. Akataka nikonde. Akataka kipae ende. Yesu toa Margaret. Toa Margaret. Toa Margaret. Margaret Njoki Mwirure Yesu mtoe. Kule yako kutinua kwake shusha. Makizungu zake bomoa. Dawa yake yanaingia njia za Ulaya funga. Masomo hiyo bomoa. Shule hiyo bomoa. Baba mrudishe bila alikuwa. Yesu mtoe. Yesu mtoe. Yesu mtoe. Asije akatesa wengine kama bila ametesa. Nyumba yake na boma lake lote bomoa. Yesu bomoa. Yesu wachafue. Yesu washushe. Mdomo ya Mary ile Margaret Njoki. Irule shona Yesu. Kuinua kwake shusha Yesu. Kizungu yake chafua Yesu. Mdomo ya kizungu kuua Yesu. Nisaidie Baba. Usiniache. Wakuchota mchanga yangu Yesu. Washindwe. Nataka kuniroga Yesu kuwa. Washindwe. Washindwe.
Tumbo toa. Ugonjwa ya kansa toa. Ugonjwa ya pressure toa. Sukari toa. Toa Yesu. Toa Yesu. Kero kumurishwa. Yesu mtoe. Kero kumtoe. Yako ashindwe. Ashindwe. Baba tusaidie. Asante kuponya mtoto kwa umbo. Huyu Mkalasinga alikuwa amepanga kushinda huyu mtoto. Hatungejua ameenda wapi. Hapo umeturudishia. Njia za Kalasinga kumuua funga. Za Kalasinga ya kimwili funga. Akili yake ya kujiinua na masilahi za shetani funga. Njia yako mdomo ya Kalasinga funga. Akili yake funga. Akili ya kumtafuta Yesu funga. Kichwa yake na mali yake bomoa. Maswali yao na wala na kusikilana nao kugonganisha. Baba tusaidie. Watoto wangu wako hospitali watatolewa washiriki. Asante kuniwezesha Baba kuwapeleka. Kanifungulia njia nikalipa. Tena nataka kupeana hii nimalipe deni lao. Wa kutoa Yesu wabariki. Na mimi nibariki. Wapate pesa sio pungua, imani sio pungua, hai sio pungua, ushinde sio pungua. Manako isema wale watakutumikia na nguvu na uzito. Na wewe pia utawalinda na uzito mpaka dakika ya mwisho. Tulinde Baba na utupatie mapato sio pungua, imani sio pungua, hai sio pungua, tukufanyie kazi. Tukitaka tusikufanyie washindwe. Washindwe. Shetani Yesu bomoa. Bomoa, gonganisha. Gonganisha. Baba vichwa. Yesu watoe. Watoe. Simamishe imara bila usimamishe. Tukutumikie na tukutangaze. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo. Hiyo ni.